Na huyu mama anaitwa Karo. Leo kawahi kutoka kazini kuliko kawaida na akashangaa mwanae hayupo nyumbani. Hivyo akawa anamsubiri hapo, kajaa sumu kinoma. Mara katoto kenyewe kakatokea pale, kanaitwa Maya. Mama, sijatarajia ungewahi kurudi nyumbani kama hivi. Niambie umetoka wapi wewe? Mama, nilikuwa. Kwa hiyo ulimi wako umekuwa mzito sasa hivi eh? Nikuonye mara ngapi kuhusu kwenda huko kanisani? Mama, lakini nilienda mara moja. Mama akamwambia, kwenye nyumba yangu sitaki kuona unaenda kanisani kabisa. Akaikwapua na Bible yake pale, mama akazama nayo ndani mzee. Hataki kabisa kusikia mambo ya dini. Siku inayofuatia asubuhi na mapema, Maya anapiga sala ya asubuhi, mara mama akamfuma tena pale. Unafanya nini hapo? Akasema, mama, nafanya sala ya asubuhi. Sala ya asubuhi kwenye nyumba yangu? Ndiyo mama. Ni mara ngapi nikwambie hii sio sehemu sahihi ya wewe kufanyia ibada. Hakuna mambo ya kuabudu humu. Kama unaona huwezi kukaa bila ya kuabudu, nitakutimua kwenye nyumba yangu. Hilo kanisa unalokwenda kila siku ndiyo chanzo cha umaskini wangu, na huyo unaimwabudu ndiye chanzo baba yako kafariki. Sasa ukaendelea hivi wewe, naona kabisa mtaa unakuita. Mama, lakini nini eti? Waendelea tu. Hey, huyu mama mbona mkali sana linapokuja suala zima la ibada. E bana, hii movie ya leo nitaipeleka kiimani kidogo. Kwa hiyo kaa tayari kupata vitu vya kiroho zaidi. Kabla hatujaendelea, hakikisha umesubscribe channel hii ili muda wote upate burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, niite Clay Mswahili. Leo mama akawa amekaa na mwanae tena, anajaribu kumwambia aache kabisa mambo ya kuabudu Mungu. Kachukua kila kitu kutoka kwake. Mume wake amefariki, Mungu hajafanya chochote kile. Wamepoteza mali zao, bado hajafanya chochote kuwasaidia. Sasa Maya naye anageuka kumpa mama yake somo kwamba Mungu yupo, si kwamba hayaoni matatizo yao, ila kila mtu huwaga anajaribiwa kwa namna yake. Lakini mama alisisitiza swala la ibada kwenye nyumba yake alitaki kabisa. Alishamtumikia Mungu vya kutosha, hakuna tendo la kiimani ambalo hajawahi kulifanya. Kama ni sadaka huwaga anatoa, tena huwaga anatoa fungu la 10 kabisa, na alikuwa anazingatia kila kitu kuhusu kanisa. Hivyo kwa sasa hivi amini hata tena kama kunaye Mungu. Anaongea hadi machozi yanamtoka, unaambiwa. Yaani kiukweli shetani kamkalia kichwani, kaichukua imani yake yote. Maya naye anampinga mama yake, mtoto wa watu kajaa imani kinoma. Siku inayofuatia Maya akiwa nje anajisomea Bible, mara akaja huyo mtumishi anaitwa Pastor T, kaongozana na Sister Agatha, akawasalimia kwa heshima zote pale. Hawa ni watumishi wa Mungu. Wakasema wapo hapo kumuona mama yake. Oho, mpo hapo kumuona mama yangu. Alitoka lakini si muda atarudi. Lakini pia karibuni City. Hazijapita hata dakika mbili, mama naye akawa kafika nyumbani. Akawauliza, lazima mtakuwa na utani na mimi nyie. Maya akachomoka maana anajua kinachofuatia hapo. Wakamsalimia za mchana Sister Caro, mnataka nini kutoka kwangu? Sister Caro, za mchana. Nimeuliza mnataka nini kutoka kwangu? Sijawapa mwaliko wa kunitembelea mjue. Sasa kimewaleta nini nyumbani kwangu? Wakasema tupo hapa kukuona wewe Sister Caro. Kwa lipi haswa? Au kuwa mtumwa kama mlivyo nyinyi? Sister Caro, jina langu ni Caro. Usiongeze chochote kwenye jina langu kuhusianisha na utumwa wenu. Na wewe Pastor T, sijaomba mwaliko lakini umekuja nyumbani kwangu. Mara ya mwisho niliwaonya lakini hamkusikia. Sasa nawapa onyo la mwisho. Kaeni mbali na binti yangu. Sitaki akatapeliwa kiimani kama mlivyonitapeli mimi kwa kipindi chote hicho. Na kama mnaona anafosi kuja kwenu, hakikisheni mnampiga asirudi tena. Nyie na jamii zenu sijui mambo ya kuabudu sitaki kabisa kuyasikia, na wala sitaki mkakaa karibu na familia yangu. Pastor akamwambia Sister Caro, najua yote alokupata, lakini Mungu aliye juu ana sababu ya kila kitu kutokea. Oh, sababu. Kuna sababu ya yeye kumwacha nimpendaye akafa. Kuna sababu ya yeye kuacha mimi kupoteza kila kitu nilichokuwa nacho. Niliomba na kuomba, nikasujudu na kusujudu, kuomba Mungu asimchukue baba yake na Maya. Nilipogundua tu anaumwa, nikatoa mpaka sadaka, nikatoa utajiri wangu. Lakini nini kilitokea? Alimwacha akafa. Na ikuishia hapo tu. Akaacha nikapoteza kila kitu, mali zote tulizokuwa nazo sasa hivi hazipo hata kidogo. Na mpo hapa eti mnaniambia kabisa kuna sababu ya mambo yote kutokea. Ni sababu gani hiyo muhimu kupoteza mali zangu na kumpoteza baba yake na Maya? Pastor akamwambia sijui, lakini Mungu ndiye mjuzi wa mambo yote. Hamjui vipi kama huyo mnayemwabudu hayupogo kabisa? Wakamuonya asiseme hivyo, akasema hapana, lazima niongee tena, naomba sasa hivi muondoke nyumbani kwangu. Watumishi bado wamesimamaga tu pale, hamtaki kuondoka basi mimi nitaondoka. Akaingia ndani kwake huko akaufunga mlango. Siku inayofuata Maya kaenda shule lakini karudi kabla ya muda. Mama akamuuliza kimetokea nini huko? Akajibu wamemtimua kisa ada. Lakini nilishaongea nao na wakasema watakuvumilia muda kidogo. Ilikuwaje wamekubali sasa hivi wamekataa? Na hela kwa sasa hivi sina kabisa. Maya akamwambia usijali mama, Mungu atatusaidia. Maya please, usitaje tena hilo jina mbele yangu. Maya akaona sawa, akamwambia nitakuwa ndani. Baada ya muda kidogo hivi mama anamuita Maya kwa fujo kweli, kama kuna kitu karibu ndani vile. Maya akaitikia wito Upesi pale, hichi kitabu kinafanya nini kwenye nyumba yangu? Maya akajibu nilipewa na Sister Agatha. Maya, si nimekuonya kuhusu kusoma hichi kitabu wewe, au kuhusu kwenda huko kanisani? Mama, ukweli ni kwamba siwezi kukaa bila kusoma hicho kitabu ujue. Oho, huwezi kukaa hujakisoma eh? Hakuna shida, ingia ndani, beba vilivyo vya kwako, toka nyumbani kwangu. Mama, si nishakwambia usisome hichi kitabu au unajitia wewe na Biblia umezaliwa nayo? Akamtupia kitabu chake pale na kumwambia kwamba amrudishie Sister Agatha, haijalishi yupo wapi, na anampa dakika 20 peke yake kuhakikisha amekwenda na kurudi nyumbani. Church girl hajakirudisha wala nini, akatafuta kona yake akakichimbia kitabu chake hapo. Sasa leo mama akiwa mizunguko huko nje, kuna huyu jamaa wakakutana pale, wakasalimiana. Mzee akamwambia kwamba kuna nyumba fulani hivi nyeupe anaulizia. Nyumba nyeupe zipo nyingi, utakuwa unaulizia ipi hapa? Akasema ndio zipo nyingi, ila kuna moja kubwa hivi maeneo haya. Mama akaanza kumwelekeza pale. Huyu mzee akamuuliza tena, jina lako nani? We unataka jina, unataka direction? Bado nataka direction, lakini pia jina lako. Mama akagoma kumtajia jina, mwisho akaamua kuondoka eneo husika pale. Huyu mzee vipi? Amefika nyumbani kidogo hivi akaingia Maya pia, kabeba bunda la hela. Mama akamuuliza umetoa wapi hela zote hizi? Mama, ahidi nikikwambia hutokuwa na hasira na mimi. Endelea, umetoa wapi? Maya akasema kwamba akapewa na Sister Agatha, kampa ile akalipia ada yake ya shuleni. Mama akazipokea zile noti akaanza kuzihesabu pale. Maya akamwambia mama, niliogopa nikijua labda utaniambia nizirudishe. Kwa nini nikwambie uzirudishe? Unajua nimewekeza kiasi gani kwenye hilo kanisa wewe? Tena kama vipi nitaenda kuwadai nyingine ujue. Mama, mama nini? Nimewapa mamilioni ya pesa, leo wanakupa kafungu kama haka, na sheria ni ile ile, hakuna kwenda kanisani. Yaani mama katilia mkazo kweli. Leo tena mama akiwa anakatiza akakutana na yule bwana wa mwanzo ambaye alimuuliza jina lake. Akamuuliza, je, unanikumbuka? Karo akamjibu ndiyo, na kukumbuka vizuri. Nyumba nyeupe niliipata, ndo hii hapa kama unavyoiona. Ya, naona uliipata, hongera. Asante, lakini bado nataka kujua jina lako. Karo huyo akaondoka huko anasema kwamba ni kupotezeana muda. Mpaka siku inayofuata jamaa kukoma kabisa kumfuatilia mama. Akafika getini kwa Karo anamsubiri hapo. Muda huo Karo na Maya ndo walikuwa wanarudi nyumbani. Wakashangaa kumkuta huyu bwana pale. Maya akauliza huyu ni nani? Mzee akajitambulisha pale, anaitwa Gaius, rafiki yake na mama yako. Mama akamtaka Maya aingie ndani. Akamuuliza umejuaje nyumba yangu? Gaius akamjibu nilikufuatilia, kwa hiyo huwaga unafuatilia watu mpaka makwao. Kuna muda huwa inabidi sehemu ambayo umeona kitu. Unataka nini kwangu? Leo mzee akaja na kiki kwamba anataka watoke out. Karo akasema kwamba jibu lake siku zote ni hapana, hawezi kukubali, lakini nitakusubiri mpaka utakaposema ndio, sitokaa nikakubali kamwe. Huyo akajichenga, akaingia ndani na mwanae wakafunga geti lao pale. Mzee naye akaingia kwenye chumba chake cha gharama kweli, na inaonekana kavutiwa sana na bi mkubwa, ila bi mkubwa naye ndio hivyo anajikaza fuvu tu. Akafunika chombo chake cha gharama, safari akaondoka pale. Walipofika ndani, Maya akamuuliza mama, yule mtu ni nani? Mama akamjibu si yoyote. Mama, sijui kwa nini, ila hisia zangu zinasema yule si mtu mzuri. Bi mkubwa akamwambia kwamba sijui unahisi vibaya au vizuri, ila yule mtu hatujuani. Asubuhi leo mama alikuwa anatembea kwenda kazini, akiwa barabarani ndala zake zikakatika. Akalaumu sana, ila safari lazima iendelee tu. Akiwa kwenye kaduka kake anasubiri wateja, mara akaja Gaius, akamsalimia, akasema nataka mikate. Hamna mikate hapa, lakini mikate naiona hapo, au hizo nini? Mama akasimama akaanza kumpa pale, akamwambia nitanunua yote. Akawa anamfungashia yote, lakini akabeba miwili tu. Akamwambia nitaichukua hii peke yake, hiyo mingine ibaki, ila nitailipia. Akatoa noti akampa mama, afu chenchi hataki tena. Karo akaona we vipi, nani ana shida na hela zako? Akachukua cha kwake, nyingine akamrudishia kwenye mfuko wake. Jioni fulani hivi tunamuona Gaius akiwa katoka kwenye geti la kina Karo, alafu muda huo huo Maya ndo alikuwa katoka shuleni. Akaona muulize anataka nini kwa mama yake. Nataka mimi na mama yako tuwe marafiki, hivyo tu. Mzee, mama yangu anaonekana hataki kabisa urafiki na wewe. Sawa bana, kwa hiyo kaa naye mbali na kuonya. Maya huyo akazama ndani. Unakumbuka mara ya mwisho ndala ya mama ilikatika? Hapa Maya akakuta mfuko nje na una ndala mpya kabisa za mama yake. Na hizi huwezi amini zimetoka kwa Gaius. Anasema hizo ni replace ya zile zilizokatika. Swali lingine, alijuaje kuwa ndala za mama zimekatika wakati mama muda ule alikuwa peke yake tu barabarani? Na kingine, Maya ni mtu wa dini sana. Kwa nini hana imani na yule mzee? Hapa lazima kuna kitu hakipo sawa. Haya bana, muda kidogo hivi mwenye nyumba amekuja, kawastiri vya kutosha kwenye nyumba yake. Uvumilivu umemshinda, anachotaka ni hela yake au abebe vya kwao waondoke. Mama kapiga hadi goti, unaambiwa anataka muda kidogo, atamlipa hela zake. Mzee akawauliza ni muda gani tena mnataka? Niliwapa muda wa kutosha, sasa nataka hela zangu au muondoke kwenye nyumba yangu. Mama akamjibu basi tupe masaa 24, kesho nitakulipa hela yako. Mmesema masaa 24 na kesho mtalipa hela yangu, ole wenu msinilipe. Mzee akaondoka pale.
Baadaye wakiwa ndani, Maya akamuuliza mama, umesema kesho utamlipa, tunatoa hela zote hizo kwa siku moja? Mama akamwambia, wewe si huwa unaamini, imani yako imeenda wapi? Ndio naamini katika miujiza, lakini miujiza inakuja kwa mtu anayeamini. Wewe usiamini miujiza inakujaje? Alafu unaonaje tukimwambia Sister Agatha na Pastor T labda wakatusaidia katika hili? Mama akamwambia usiwataje hao matapeli mbele yangu. Yaani mama suala la kanisa na watumishi hataki kabisa kulisikia. Kama kawaida usiku wa deni huwaga ukawii. Mwenye nyumba akafika tena nyumbani. Mama alikuwa katoka, lakini muda huo ndo alikuwa anarudi. Wakakutana pale. Karo akaanza kujitetea kwamba bado anatafuta hela. Mzee akamwambia usio na shaka, akatoa risiti pale kumaanisha kwamba kodi ishalipiwa. Akamwambia kuna mtu alikuwa nje hapa jana, anaitwa Gayasi. Yeye alilipia kodi yenu yote. Hapa nipo kuwapa risiti tu. Mama alishangaa kinoma. Basi bana, leo mzee kamtokea tena Karo, anataka watoke auti. Bi mkubwa naye kaona kamzungusha sana huyo mzee, hivyo akaona amkubalie tu huo mtoko wake. Akamwambia Jumamosi jioni. Gayasi alifurahi huyo, pia akamwambia nitakuwa hapa kukuchukua. Siku aliyokubaliana kutoka ikawa imekaribia kabisa kufika. Leo akiwa anapiga story na mwanae, mara mlangoni pakagongwa. Maya akaenda kufungua pale, akarudi na mfuko. Anadai ni mtu wa delivery kaja nao. Ucheki vilivyomo ndani ya mfuko ni bonge moja ya gauni. Hii imetumwa na Gayasi. Kamtaka Karo alipigilie hiyo siku anayotoka mtoko. Maya akamuuliza, lakini mama umekubali vipi kutoka na huyu mtu? Mtu ambaye umjui unaenda naye out kabisa. Mimi simwamini hata kidogo. Mama akamwambia sio mtu mbaya, kawalipia kodi, kama angekuwa mtu mbaya asingefanya vitu vyote hivyo. Lakini hilo suala Maya hajakubaliana nalo kabisa, yani hajamridhia Gayasi hata kidogo. Siku husika ikafika, mzee akaja kumchukua nyumbani kwake kabisa, waende uko kwenye hizo bata za dunia. Akamfungulia na mlango wa gari pale. Baada ya hapo mzee naye akazama kwenye gari, wakaondoka pale. Baada ya muda wakarudishana nyumbani, na huko kwenye auti yaliendelea mengi, kwani mama anaonekana kutabasamu muda wote. Yaani sasa hivi kama ni urafiki umekolea kikweli kweli. Kingine mzee akampiga na picha kadai kwamba kashapata wallpaper mpya kwa ajili ya simu yake. Pia mzee akatoa zawadi kwa ajili ya Maya, hawezi kumtoa mama mtu auti, akamsahau na binti yake. Basi kutoka pale zawadi zikawa nyingi kwa Karo. Leo kaletewa iPhone mpya full box unaambiwa. Akaweka sim kadi kisha akampigia Gayasi, akamshukuru sana kwa zawadi yake. Mama anaonekana kujiachia na kufurahi sana anapoongea na Gayasi. Hii ina maana kuna nafasi mama ameanza kumpa Gayasi, na hili suala Maya halipendi hata kidogo. Anadai mwenyewe kuna kitu sio kizuri juu ya Gayasi, au pengine Maya hataki baba yake achukuliwe nafasi yake, lakini kwa sasa hivi mzee hayupo, hivyo hata mimi naona ni sawa tu mama kuwa na mtu mwingine. Leo akiwa tena dukani kwake, simu yake ikaita. Kapiga Gayasi, anataka kumpeleka sehemu spesheli kwa ajili yake. Si akaja kumwambia hayo Maya, acha wake. Mama huyu mtu mjui kabisa. Kingine simpendi, yani sina hisia nzuri juu yake. Mama akamuuliza kwa nini? Au unahisi nitamsahau baba yako? No, no mama, hicho sicho kinachonisumbua mimi. Mama akasema kwamba baba yake ana nafasi kwenye moyo wake, na kingine kuna nafasi ya Gayasi pia kwenye moyo wake. Oho, kwa hiyo unampenda sasa eh? Ndiyo, mama ulisema kuna kinachoendelea. Kwa hiyo unampenda kwa sababu anakununulia tu vizawadi na sasa hivi una shine. Hebu acha kuongea hivyo Maya. Mama, vipi kama yule mtu ana mipango mibaya juu yetu? Nikwambie tu sasa hivi mamangu, weka kichwani kwamba mimi sisapoti kabisa hili swala, na chochote kinachoendelea mimi sijakubaliana nacho. Akaondoka akabamiza na mlango pale. Mama akashangaa, ni Maya kaubamiza mlango kama hivyo? Karo kweli siku hizi anang'ara, si anahudumiwa. Leo Pastor T kaja tena kumuona, akamuuliza unafanya nini kwenye nyumba yangu na unataka nini kwangu? Sister Karo, nina ujumbe kutoka kwa Mungu. Mzee umepandwa wazimwe, sasa hivi nimeanza kupendeza, naanza kujisogeza tena kwangu. Mnataka kunifanya tena niwe mtumwa kama zamani? Pastor akasema hapana, kuna ujumbe anao. Mama akamwambia hataki kusikia kabisa, aondoke tu nyumbani kwake. Pastor akaondoka, lakini akiwa na ujumbe kichwani mwake. Nimeanza kupendeza tu, mshaanza kujipitisha. Pastor T akiwa anatoka, Maya akamuwahi pale, akamuomba radhi kwa yaliyotokea humo ndani, maana anajua mama yake kamvunjia heshima vya kutosha tu, lakini akamwambia kwamba umesema kuna ujumbe wake unao. Pastor akajibu ndiyo. Je, unaweza kuniambia ujumbe huo ni upi? Pastor T akamwambia kwamba haijaja waziwazi, ila mama yako kuna roho ya mauti inamuinda, kuna roho zinamwandama, ni lazima aombe sana kuepukana nazo. Maya akamwambia pia kuna mtu anamfuata sana mama yangu na mimi sijampenda, ila mama yeye wanaelewana sana, nahisi yule mtu si mzuri kabisa. Pastor akasema atatilia mkazo wa maombi katika hilo. Wakaagana pale, kila mtu akapita kona yake. Usiku wa leo mama karudi nyumbani na alikuwa out na Gayasi, lakini pia karudi ana furaha kinoma, kavishwa pete ya uchumba tayari. Mama, kwa hiyo umekubali hapo hapo? Mama kajibu ndio, nimekubali. Mama, mtu ambaye hata mjuani, hamna hata muda tangu mmejuana, leo namkubalia? Ndio, kwani vipi?
Unajua nini mama, rudisha hiyo pete, nenda mwambie ilikuwa ni bahati mbaya tu. Mama akamwambia hivyo mtoto unajikuta nani? Unaniona mwenzio eti eh? Mama, nilikwambia sijihisi vizuri juu yake. Sikia we mtoto, ni miaka 2 imepita tangu baba yako afariki, na sasa ni wakati wangu wa kumove on, na kingine utajifunza kumpenda, uwe unataka au utaki, anakwenda kwa baba yako yule. Ni sawa mama, ila kama nilivyosema mwanzo, mimi sikubaliani na wewe na wala sitakaa nikusapoti katika hili. Maya ni mdogo sana kupinga maamuzi ya bi mkubwa, hivyo mzee alioana na Karo na leo kawaleta kwake nyumbani, akawapeleka ndani zaidi. Kuna chumba mama akawa kakiulizia pale, mzee akasema hicho chumba huwaga hakitumiki, ila Maya hichi chumba alikitolea sana macho, ni kama pia kuna kitu kinamvuta huko. Mwisho naye akaingia ndani tu na akapewa chumba chake kabisa. Haya bana, maisha yakaanza kwenye jumba la dhahabu, lakini Maya hamkubali kabisa huyu mzee, na kuna wakati mwingine anatokea anataka kumvunjia hadi heshima. Leo akaja rafiki yake na Gayasi akamtambulisha kwa mkewe pale. Baada ya hapo mama akatoka. Huyu rafiki yake na Gayasi ambaye anaitwa Pius akamwambia nakupa hongera sana, akamjibu asante, unajua ninachomaanisha, lakini kwa hiyo umeshapanga siku ya tukio? Bado muda, unajua itakuwa no, lakini nimesema hapana. Unajua usipotimiza itakuwa gharika kwako. Hawa wazee wana siri gani kwani? Na inaonekana kuna jambo ambalo ni lazima alifanye. Ndio maana Pius anamuuliza ulishapanga muda? Alafu Gayasi akiwa na mkewe anakuwa kama ana hatia kabisa, ila kuna namna huyu mzee ana mambo ya gizani. Lakini pia kiukweli anampenda sana Karo, wanapendana kinoma. Kwa Maya yeye ni kila siku anapiga maombi ya kushusha fire tu, kumlinda yeye na kumlinda mama yake, maana anahisi kabisa kuna jambo si sawa, na siku hizi anasoma Bible anavyojisikia, si ana uhuru wa chumba chake. Angalia usiku huo huo huku kwa Gayasi akaamka taratibu kwa kunyata, akaenda kwenye kile chumba ambacho Maya alikitolea sana macho wakati uliopita. Maya alimuona wakati anaingia huko, naye akanyata kwenda kusikilizia kwa mlangoni, ila akaamua tu kurudi chumbani kwake asiendelee kutafuta matatizo. Lakini huko kwenye hicho chumba kuna nini? Asubuhi yake wazee wakiwa wapo nyumbani, Maya naye akwenda shule siku hiyo. Akaingia chumbani kwao, kuna funguo akawa anazitafuta, funguo za kile chumba. Tafuta sana lakini bila kuziona, pekua kila kona wapi. Mwisho akazipata funguo zenyewe, akaenda kufungua kwenye kile chumba. Kwanza alitaka kukimbia baada ya kuona kilichopo ndani, akajifunika kwanza kwa nguvu za Mwenyezi Mungu kujitakasa, ndipo akaingia huko. Ni ukweli kabisa, huyu mzee ana nguvu za giza, na hichi chumba ni chumba cha ibada zake na sadaka zake za damu. Huyu mzee mali zake si za halali, bali ni mali za mizimu na miungu, na mnajua sheria mali za mizimu na miungu ni sadaka ya damu ya binadamu. Maya akawa kalijua hilo. Mama aliporudi, Maya akawa anamwambia huyu mtu si mtu mwema na si mtu wa kawaida kabisa, anaabudu miungu. Kile chumba alichokiona mara ya kwanza ni chumba chake cha maombi, maombi kwa ajili ya mizimu. Bi mkubwa akamwambia mfunga mdomo wewe, hata kama unamchukia lakini usimuite mchawi. Maya akasema mama niamini, kwa hiyo ulivyogoma kwenda shule leo na ukasema unaumwa, ukague nyumba. Maya akasisitiza waende kwenye kile chumba. Ni kweli ni ili akague nyumba, lakini waende kwenye kile chumba. Mara wakasikia honi huko, mzee naye ndo karudi, akamwambia Gayasi ndo huyo karudi. Ikabidi sasa waende kwenye kile chumba wawili, wakaangalia nini kilichopo huko. Ajabu, wanafika wanakuta kwenye kile chumba hakuna chochote. Viliondolewa saa ngapi na ni nani aliyeviondoa vitu vyote hivyo? Mama akamwambia unaona sasa hakuna chochote humu, ni chuki zako tu juu ya Gayasi. Mama, nina uhakika lakini na nilichokiona hapa. Usiku Gayasi anapiga ibada zake kama kawaida kumwabudu huyo mchawi ambaye anaitwa Aguba. Akatokea pale akamuuliza kwa nini ulihamisha himaya yangu? Akajibu ilikuwa kidogo tu asanukiwe. Kumbe muda ule mama na Maya wanabishana, tayari Gayasi alikuwa kafika nyumbani na aliyasikia mabishano yao, ndipo upesi akaenda kwenye kile chumba na kutoa vitu vyote vilivyokuwepo mule, kisha akarudi nje kupiga hodi kama ndo kaingia nyumbani. Akasema sikuwa na chaguo Aguba. Aguba mwenyewe akamwambia kwamba mizimu imempa siku 5 tu kumtoa huyo mke wake sadaka. Akapewa na kisu ambacho atatakiwa kumwaga nacho sadaka ya damu. Akamwambia pia kuna katoto kapo humu ndani kanajitia kana imani sana, hakikisha pia na kenyewe kanakufa. Usipotimiza kutoa hiyo sadaka, kumbuka basi mizimu itakuchukua wewe kama sadaka yao. Akatoka na kisu chake mpaka kwa Maya, akakinyanyua kutaka kumshushia amalize kabisa. Kisu kinakuwa kizito. Hapo kuna nguvu mbili zinazomzuia, nguvu ya maombi ya Maya kwa mama yake na nguvu ya mapenzi ya kweli aliyonayo Gayasi kwa Karo. Alishindwa kumuua pale, akaamua kutia kisu kwenye draw na yeye kujilaza tu. Leo asubuhi na mapema Maya anapiga pambio tena bila ya uoga. Mama na Gayasi wakafika pale. Mama akamuuliza unafanya nini Maya? Za asubuhi mama, za asubuhi Mr. Gayasi. Nimekuuliza unafanya nini? Nimekusalimia wewe na huyo. Maya unafanya nini? Mama nilikuwa naomba, lakini si nilisha kuonya kuhusu mambo ya kuomba wewe. Zile zilikuwa sheria za kule nyumbani kwako. Hapa ni nyumbani kwa Gayasi. Au unasemaje kuhusu hili Mr. Gayasi? Mzee akasema kwamba mimi simpingi mama yako.
Aha, kwa hiyo ulioana na mama yangu kwa kuwa ni mpagani au na nguvu za giza zinazokuonyesha wapagani? Mama akamuuliza Maya, unaongea nini? Mama anakuambia nitaomba na nitaimba na pia nitasoma Bible kwa muda ninaotaka mimi. Wewe umefanya mambo nisiyoyapenda, mfano kama kuolewa na huyu bwana, mimi sikupenda kabisa. Yaani Maya alikuwa wazi huyu mzee wala vipi, wala ajali kama anamvunjia heshima wala nini. Kikubwa alichokuwa anasimamia ni kwamba hajamkubali huyu mzee, na kingine kashajua huyu mzee ni mchawi. Siku inayofuatia Pius akafika tena pale nyumbani, akawa anamshauri siku zinazidi kwenda, sadaka lazima itimizwe. Lakini Gaius akasema ameshindwa kabisa kutimiza hiyo sadaka. Yule mwanamke anampenda kweli na hawezi kumuumiza, na kingine hawezi kumuumiza mtu tena kwa ajili ya pesa. Pius akamwambia kama utofanya hivyo basi Aguba atakutoa wewe kama sadaka ya miungu. Basi kutoka pale Gaius akawa ni mtu wa pombe sana. Kama asipotoa hiyo sadaka basi miungu itamchukua yeye, na kiukweli hawezi kabisa kumtoa Karo kwa sababu anampenda kinoma. Leo akamfungukia tu Karo kwamba atampa talaka yake, waachane tu. Embu hapa tuelewane kidogo. Anampa talaka kwa usalama wake binafsi, maana kashindwa kabisa kumtoa Karo sadaka. Sasa ili kumsaidia ni lazima atumie njia hii kumwondoa Karo nyumbani. Mama akamuuliza kuna tatizo gani? Hakuna tatizo juu yangu. Sikuamini Gaius, kuna tatizo juu yako? Nimesema hakuna tatizo nililonalo, muhimu nataka muondoke nyumbani kwangu. Akamwambia hujawahi kunikaripia, una shida gani? Mzee akasisitiza kwamba hampendi tena Karo kama ilivyokuwa mwanzo. Anajihisi hasira tu akiwa naye nyumbani sasa hivi na atampa talaka yake hivi karibuni. Aisee, Karo aliumia kinoma. Anaibaki kumfariji ni binti yake. Maya ndo akachukua jukumu la kumfariji mama yake. Hii inauma sana washikaji, yaani upendane na mtu alafu from nowhere tu akwambia nakupa talaka yako. Ila kwa upande mwingine Maya alielewa. Kumbuka huyu dogo anajua kwamba Gaius huaga anaabudu miungu, hivyo anawatimua hapo nyumbani kwa usalama wao. Hilo Maya lilitambua mapema. Basi asubuhi yake wakabeba mabegi wanarudi kwenye nyumba yao ya mwanzo. Akampa cheki yenye thamani ya naira milioni 50, lakini mama akaigomea, akasema hahitaji hela zake. Karo chukua hizi hela, lakini Karo aligoma, yeye kufuata pesa kwake. Wamefika nje, Maya akasema kuna kitu kakisahau ndani, anarudi mara moja, lakini hakuna alichosahau. Akamwambia Uncle Gaius, nimekuja kwako kukupa hii zawadi. Akatoa Bible pale akampa, kisha akamwambia kwamba hakikisha umeisoma. Gaius kabaki mdomo wazi tu muda huo, lakini Maya alisisitiza hakikisha naisoma. Mzee akabaki pale anakitizama kitabu kitakatifu. Kutoka pale mama akawa ni mtu mwenye msongo wa mawazo kinoma, hataki kuamini eti kirahisi bila sababu ya msingi ameachika eti na talaka yake kashapewa. Huku Pius leo kafika tena kwa Gaius, wakapeana salamu zao pale, akamuuliza mkeo yupo? Akajibu hapana, nimempa talaka yake arudi nyumbani kwake. Kwa nini lakini? Akajibu anampenda sana yule mwanamke, hawezi kumtoa sadaka. Akamwambia lakini usipofanya hivyo uende utakufa. Akajibu nipo tayari kwa lolote. Gaius, bado unaye kesho, tafuta mtu wa kumtoa sadaka. Yaani unaambiwa Gaius kabadilika kinoma. Akadai hawezi kumtoa yeyote ule sadaka kwa ajili ya pesa, yupo tayari kufa. Na kingine akamwambia kwamba kama nikifariki hakikisha mali zangu zote unawapa, unampa Karo na Maya. Pius akamwambia mzee, vipi ukifa na vitu vyako vyote vinakuwa majivu, yani vinayeyuka vyote, kila kitu kinarudi kwa mizimu. Aguba kukuambia yote tangu mwanzo, mimi aliniambia tangu siku ya kwanza najiunga. Wakaongea mengi sana pale, ila mzee kagoma kabisa kumwaga damu. Pius akaondoka huko anamsikitikia mshikaji wake, maana hivi karibuni maisha yake yatachukuliwa. Gaius alipobaki peke yake akaichukua ile Bible. Hichi kitabu kitakatifu, mara nyingi peji ya kwanza utakayoifungua inakuwa na ujumbe ambao unaendana na matatizo yanayokusibu. Alifungua Yeremia 32 mstari wa 27. Tizama mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo gani gumu nisiloliweza? Akabaki anayawaza sana yale maneno aliyosoma kwenye Bible pale. Huyo mzee kiukweli anampenda sana Karo. Emtizama mpaka anamfuata taratibu nyuma kwa gari ili kumuona tu siku zake hizi za mwisho. Mama naye yupogo tu siku hizi, amani hamna kabisa. Mzee akiwa pale anaangalia geti la Karo, mara akaja Maya akamsalimia kwa heshima zote, akamuuliza anaweza kuingia ndani. Mzee akamjibu bila shaka unaruhusiwa. Maya akaingia ndani pale. Kitabu nilichokupa ulikisoma? Akamwambia nilikisoma usiku uliopita, na peji nilofungua kuisoma iliniogopesha kidogo. Ni sawa inakuogopesha, lakini kila kilichoandikwa mule ndani kina maana kwenye maisha yetu. Hata hivyo nimwambie mama ulikuja? Hapana, usimwambie, ila naomba unisaidie jambo moja tu. Jambo gani hilo? Usimwambie mama tumeonana leo. Na kingine, baada ya kesho naomba umwambie anisamee sana. Naomba mwambie ninaomba msamaha wangu wa dhati. Baada ya kesho? Kwa nini baada ya kesho? We mwambie tu baada ya kesho. Maya kaidi atalifanyia hilo kazi. Mzee anajua kesho ndio siku yake ya kufa, hivyo wakaagana pale, kila mtu akapita kona yake. Usiku wake mzee alikuwa kakaa makini kweli, anasubiri muda Wake akaanza kuitwa Gayasi. Gayasi, umeniangusha na umeiangusha mizimu. Akasema siwezi kumwaga damu. Aguba akamwambia kwamba kama huwezi kumwaga damu basi utatumika wewe kama sadaka. Akaanza kumpiga magic pale. Aguba akamkabia juu juu kweli. Mara mama akaingia pale. Sasa walijuaje haya yote? Hii hapa story nzima. Pius alikuja kwa kina Maya hiyo siku na akamfungukia Karo kila kitu kwamba wao walijiunga na chama kimoja chenye uwezo wa kuwapa utajiri, na chama hicho kilikuwa ni cha miungu na mizimu, na walijiunga huko baada ya maisha ya mtaani kuwachapa sana, wakapata mali za haraka. Ikafikia ni wakati wa kutoa sadaka sasa kwa zile mali walizonazo, ndipo yeye akamtoa ndugu yake, lakini Gaius alipewa sharti amtoe mkewe. Akatafuta mwanamke wa kuoa, ndipo alipompata Karo, wakaoana, na mizimu ilivyojua anampenda ndipo ikamtaka amtoe mkewe haraka zaidi. Yaani Karo aliolewa kwa ajili ya sadaka, ila Gaius hakuweza kufanya hivyo kwa kuwa alimpenda sana Karo. Ndio maana baada ya kuoana kwa kipindi kifupi sana akampa talaka yake na akawatimua pale nyumbani kwake kama kuwalinda tu, si kwamba alifanya kwa ubaya, ili hata hao wachawi wakija kumuua Karo na Maya wasiwe nyumbani, lolote baya lisiwapate. Pius pia akasisitiza kwamba kiukweli Gaius anampenda sana Karo. Hicho ndicho pekee cha mwisho anachoweza kusema. Unajua mama aliumia, aliumia sana, siamini kusikia hayo aliyoyasikia hapo. Kwa hiyo aliolewa kwa ajili ya sadaka kweli? Akawa anawaza tumwache afe tu, lakini hapana, tumsaidieje? Maya akamwambia lazima tumsaidie, kwa kuwa anakupenda kweli, lazima tumsaidie. Mama akauliza tena, wanawezaje kumsaidia? Maya akasema yupo anayeweza mambo yote, ni Mungu pekee. Hivyo wakaja crew nzima ya kanisa, ni fire tu inashushwa hapo mzee. Aguba anauliza, nyie ni kina nani kunizuia mimi? Nawapa ushauri wa bure tu, kaeni mbali na biashara zangu. Maya akamjibu, huo ushauri ni bora ukauchukua wewe, na kama ningekuwa wewe ningeshakimbia zamani sana. Aguba akajichekesha kwanza, akatuma nguvu zake, ila nguvu zake mbele ya watumishi wa Mungu si chochote. Maya anasema katika kitabu cha Mathayo 18 imeandikwa, amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yamefungwa na mbinguni, na yote mtakayoyafungua duniani yamefunguliwa na mbinguni pia. Lakini pia imeandikwa katika kitabu cha Waefeso 6:11, kwa maana vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka ya juu. Na pia katika Zaburi 62:11 imeandikwa, nguvu zote ni za Mungu. Kama nguvu zote ni za Mungu, wewe Aguba ni nani mbele ya nguvu za Mwenyezi Mungu? Akajitutumua kujitumisha mipawa pale, lakini wapi? Muda wote anatuma yeye pawa tu. Watumishi wa Mungu wakaandaa kubwa kuliko, wakamchapa nayo moja kwa heri. Aguba alikwisha pale pale, unaambiwa. Mzee naye kule akaachiliwa. Ni nguvu gani zinazoweza kumshinda Mwenyezi Mungu? Kiukweli hakuna kabisa. Baada ya pale mama alimuita Pastor Tina Agatha, akaomba sana samehewe kwa kuwa alikuwa mkaidi kwa kipindi kirefu sana. Alijikaza fuvu asiamini kwamba kunaye Mungu, na pia alikuwa mbinafsi kwa kumnyima mwanae kwenda kanisani. Pastor akamkumbusha kwamba Mungu wetu ni Mungu anayesamehe na anasamehe na kufuta makosa yetu yote, na pia Mungu akupe jaribu ambalo lipo nje ya uwezo wako, anakupa kile tu ambacho unakimudu. Yeremia 29:11 imeandikwa, mama akaitaja peke yake pale, nina mipango mema juu yenu na wala si mipango mibaya, na kuwapa tumaini katika siku za mwisho. Pastor akamsisitiza pia hakikisha unakuja kanisani kukuza imani yako zaidi. Upande wa Gaius akamwomba mkewe sana samahani, hakumaanisha aliyoyasema, bali alikuwa anawalinda tu, lakini kiukweli anampenda sana. Mama akamwambia hakuna shida, lakini pia utajiri, mali zote hizi zitakwenda kuondoka. Karo pia akasema hakuna shida, hakufuata mali kwake, watapambana kwa pamoja. Unajua si kwamba Mungu hajataka wakae na hizi mali, lakini kwa kuwa hizi mali si za halali, acha tu ziende. Kwa maana Mathayo 22:21 imeandikwa, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na ya Mungu yaliyo ya Mungu. Maya waga anafanya ibada zake nje ya nyumba. Mama akamwambia hutojificha tena kufanya ibada zako, kwa kuwa sasa hivi mimi pia naamini na nimeweka ratiba mpya ya maombi ya kila asubuhi na jioni hapa nyumbani. Wakaenda kuomba kwa pamoja, na leo mzee alikuwa anakwenda kwenye interview ya kazi, kabeba vyeti vyake, zile mali zilishayeyukaga zote, hivyo wamerudi tena kwenye kale kajumba kao ka zamani. Familia ikamtakia kila lenye heri huko kazini atakapokwenda. Jioni ilipofika, mzee alirudi nyumbani tena akiwa na habari nzuri kabisa, kakubaliwa kuanza kazi. Mungu kamfungulia njia. Huyo mama naye hakuwa anaamini, lakini sasa hivi baada ya kuyaona matendo makuu ya Mwenyezi Mungu, naye anaamini. Na kingine, emchukua kuiangalia hii familia ilivyo na furaha sasa hivi, inavutia. Wakati mwingine ujue, ombeni nanyi mtapewa. Maya aliomba mama yake arudishe imani, sasa hivi mama anaamini. Tafuteni nanyi mtaona. Mzee kaenda kuomba kazi na kaipata kazi ya halali. Bisheni nanyi mtafunguliwa.
Hakuna mtu aliyekuwa mbishi kuamini Mungu kama Karo, lakini sasa hivi kafunguliwa na anaamini katika Mungu. E bana, na hapo ndo nakuwa mwisho muhimu vinaitwa Dark Intent. Naomba ucomment chochote kile hapo chini, chochote kile naomba ucomment, isipokuwa lugha chafu ya matusi. Pia usisahau kusubscribe chaneli hii kwa burudani zaidi za Mswahili. Hii ni Mswahili TV. Nilisimama kama mtumishi leo. Naitwa Clay Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya